Omar Abdallah ni mkuu msaidizi wa kituo cha Islamic Yatima Foundation. Kama alivyotangulia kuzungumza mkuu wangu wa shule ya msingi, kituo hiki ni kituo cha yatima ambacho kinalea mayatima kwa upande wa elimu. Elimu ni ya mazingira na elimu ya dini. Mimi nikiwa ni mkuu msaidizi wa kituo hiki, kwa upande wa elimu ya dini, hapa wanafunzi wetu wanasoma dini ya Kiislamu na kwa maadili ya Kiislamu, na wanaposoma hapa kuanzia elimu ya msingi kwa dini ya Kiislamu, kadhalika na elimu ya sekondari kwa upande wa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo shule hii au kituo hiki kinatoa huduma hizo. Vijana kwa ujumla wamefurahi, kama mnavyoona nyuso zao sasa hivi hapa, wana furaha kubwa sana, kwa sababu wengine wamekuwa wakiwaona uongozi wa Simba na wachezaji kwa ujumla kwenye vyombo vya habari, lakini leo hii wanawaona live. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa ujio wenu huu na hawa watoto kama mnavyowajua, miongoni mwao kuna watoto ambao dua zao kwa Mwenyezi Mungu akiomba huwa zinafika. Kwa hiyo ni imani yangu kwa dua zao hawa watoto na ujio wenu huu na sadaka ambayo mmewaletea, basi itakuwa itafungua milango ya kheri katika upande wa timu ya Simba, bali hata katika upande wa familia na uongozi mzima kwa timu ya Simba.
Simba wamekuja hapa kuzindua hamasa kuelekea michezo ya kimataifa na wamekuja hapa kupata baraka.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe kama mkuu msaidizi wa kituo hiki, ni kipi ambacho unazungumza kuelekea michezo yao ambao wanaenda kucheza kimataifa?
Mimi nafikiri kikubwa mambo yote huwa yanakwenda kwa dua. Dua ya hawa watoto basi ndio itakayotoa msukumo wa mafanikio katika taratibu zote za michezo ya Simba inshallah.
Mkuu, labda tusaidie, hichi kituo kilianza mwaka gani na kilianza na wanafunzi wangapi na mpaka sasa wanafunzi wako wangapi?
Kituo hiki kimeanza mwaka 1998 ndio kimezinduliwa na kilianza na wanafunzi wachache sana kama takriban wasiozidi 30
Kumbusha majina yako tena.
mayatima. Majina yangu mimi naitwa Abdallah Omar Abdallah.
Kwa sasa wako wangapi wanafunzi?
Kwa sasa hivi wana wako 100 na kidogo hivi, 100 kama na 15. Na wamekuwa mayatima hawa wakimaliza darasa la 7 wanaendelea mpaka form 1, form 2 mpaka form 3 mpaka form 4. Kwa sababu kituo hiki kina shule mbili. Hapo mlipo ni sehemu ya primary na upande wa pili kuna sekondari kule. Kweli yatima kama ulivyosema wana mahitaji mengi. Yatima ni mtu ambaye amefiliwa na baba yake. Ina maana baba yake ndio alikuwa ndio msimamizi na msimamizi katika familia, ni mlezi mkuu katika familia. Kwa hiyo tunapompokea si yatima hapa, tunampokea halipii chochote. Hapa akifika hapa anapata elimu bure, kadhalika chakula na malazi kwa ujumla anapata bure. Kwa hivyo nafikiri katika hilo la msaada hawa wa kuwasaidia mayatima, tunaomba jamii, uongozi wote wa hisani waje kuwashika mkono katika upande wa chakula hawa watoto. Wawasaidie chakula, wawasaidie katika mavazi, hata katika upande wa majengo. Shule yetu kama unavyoona hii toka mwaka 98 imejengwa kwa Waislamu wenyewe mkono kwa mkono wameshikana wakajenga madarasa kama haya. Lakini tunahitajia madarasa yaongezeke ili angalau mayatima akifika hapa au wazazi wakifika hapa wajikute kwamba wanasoma kama shule zingine. Hayo ndio maeneo ambayo nayaona kwamba wakitushika mkono wa hisani tutafika mahala pazuri kabisa.
Kidogo.
Twende kazi.